Mungu, e Mungu wetu, je, hutawahukumu?
E Mungu, e Mungu wetu, je, hutawahukumu?
Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii,
Maana sisi wenyewe hatuna uwezo juu ya jamii.
jamii kubwa hii.
Ndiyo maana tulielekeza uso wako, tulielekeza mioyo yetu kutafuta uso wako, kwa sababu tuliona kwamba hatuna uwezo ya kupambana na hao. Ndiyo maana tukaelekeza uso wetu kukutafuta wewe. Tuko hapa sisi na uzao wetu, sisi na baba zetu, sisi na mama zetu. Tuliona hatuna nguvu ya jana. Nilikwambia katikati ya vita vyako usione mtu, usione mchawi, usione shetani, muone Mungu peke yake. Ukimwona mshinde ndio utamuona tu. Ndiyo maana Danieli aliambia mfalme, na wewe mfalme, sikuwa na problema na wewe, na mimi walionishitaki haikukuwa saizi yangu, lakini mie nilijua niliingia mikononi mwako kwa sababu Mungu aliruhusu. Na ndiyo maana kule kuona Mungu peke yake mshida yake, ndiyo maana kwenye ile tundu la simba alimuona Mungu anamkuta mule mtundu la simba, kwa sababu hakuona mtu, hakuona mchawi, alimuona Mungu, na ndio maana alimkutana kwenye tundu la simba. Libarikiwe jina la Bwana. Ukiona mchawi na hauna nguvu ya kumweza, Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Usione mtu, mtu haiko ndio problem. Usipimake hata mtu kinaweza kuwa chombo shetani akatumia, lakini usipimake kupigana na chombo kia shetani anatumia. Pigana na iko nyuma ya ile chombo. Juu shetani akiona unaweza pambana na chombo anavuma, lakini ukijua hatupambane na wanadamu, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Shetani akijua kwamba uko napambana na mwanadamu na haiko ndio kazi yako, anakushinda. Lakini ukipambana na nguvu za ziko nyuma yake, mtu akikuchokoza, usipambane na ule mwana kuchokoza, pambana na nguvu za zilimtumia kuchokoze. Haleluya! Ukipambana na zile nguvu utamshinda, na ukipambana na chombo utaanguka chini, kwa sababu shetani anapenda watu wanaopambana na vyombo anatumia. Mwanadamu haiko saizi yako, mwanadamu haiko adui yako. Hatuna adui mwingine isipokuwa shetani tu peke yake, na mapepo na malaika zake na majini na miungu na mizimu, ndio tunapambana nayo, na ndio maadui zetu katika ulimwengu wa roho. Hauna problem, hakuna mwana kuloga. Mungu hawezi, Mungu akiruhusu wakuloge ndio unaloga. Ndio maana kuwa na problem na Mungu. Usiwe na problema na watu. Kama unapenda uwe na nguvu katika ulimwengu wa roho, usishindane na watu. Wanadamu haiko size yako, wanadamu haiko kazi yako. Uko na probleme na yeye anayetumia wanadamu wa kuchokoza. Siwezi poteza muda nikishindana na wanadamu, kwa sababu ninajua mwanadamu haiko kazi yako. Mwanadamu wapata hapa, moyo wake unaweza niweza. Na nimesikia kama wengine wako nani bananicheta kile kipaa, sema nilivaa sadaka chingunda wakanifukuza, na mama yangu wa kunizaa tagombana, nikamwambia haujajua maandiko, unataka gombana? Asema no, ule mtoto ninamjua alikuwa kaingia mkanisa na haibaki. Sasa mnaweza mshtaki kama. Nikamwambia haujajua. Ule mtu siwezi pigana na ule mtu. Ule mtu ni rafiki yangu. Moyo ya ule mtu ni ya kidogo. Tukianza vita na ule nitampasula. Haiwezi niweza. Haiwezi weza chitu kama mimi. Sasa achana na ule mtu. Niko na affaire na shetani mwalimtumia. Sina problema na ule mtu. Niko na problema na shetani. Acha aseme, ile ndio inanijulisha kama ulimwengu ya giza imesajili kazi yangu. Sasa sina problema na ule mtu, niko na problema na shetani mwalimuingia, anza kunipotezea ushuhuda. Haleluya! Usipigane na chombo. Yehoshafati akasema sema hii jamani ya nguvu sitaweza. Akaingia hekaluni. Wewe unaanza gombana mpaka yo mihamboni. Anakuwa na kabisa. Afu.
Atakuona.
Acha kufanya.
Tunapenda kuona. Achana na vile, ingia madhabahuni, mwambie huyu mtu haiko problemu yangu, mwana mtumie ndio problemu yangu. Tubarikiwe jina la Yehoshafati akasema, sina problemu na hawa maadui, sina shida na hawa maadui, niko na shida na mali wasukuma wapigane na mimi. Endelee.
Wanaotujia juu yetu,
Wanaotujia juu yetu,
wala hatujui tufanyeje,
wala hatujui tutafanya nini,
lakini macho yetu yatazama kwako.
Lakini macho yetu, haleluya, nasikia furaha kidogo pale. Macho